Baraza za upendo kutoka DarTU, Dar es Salaam Tumaini University. Makamu mkuu wa chuo Profesa Barton Mwamila pamoja na wasaidizi wake wanawaletea salamu nyingi za upendo. Kwanza wanawashukuru sana ninyi kama sehemu ya washirika wa DMP kwa kazi kubwa ambayo mmeifanya pamoja kuhakikisha kwamba mnajitoa kwa njia mbalimbali hata chuo kile kusimama na kufikia hadhi ambayo ipo. Kwa wanawashukuru sana kwa kazi hiyo. Lakini jambo la pili, amenituma kwamba niwaombe kuendelea kuwaombea. Mendelee kutuombea. Kama chuo tuna majukumu na wajibu mbalimbali wa kuelimisha vijana na watu mbalimbali, na tunahitaji pia neema na kibali machoni pa Mungu katika kuitenda kazi hiyo katikati na miongoni mwa vyuo vingi mbalimbali ambavyo vipo Tanzania na katika mataifa mbalimbali. Jambo la tatu, nipende kuwakaribisha DarTU. Katika kipindi tulichopo, tuko katika kipindi cha udahili, dirisha la pili la udahili limeanza tarehe 3 hadi tarehe 21 mwezi huu wa 9. Dirisha la kwanza liliisha na ni dirisha la pili, na ambalo mara nyingi ni dirisha la pili na la mwisho. DarTU kuna kozi mbalimbali ambazo zipo na ambazo ninaamini kwamba ni kozi zinaweza kumfaa mtu awaye yote kwa ngazi mbalimbali. Kwanza pale tuna shule nizitaje, School of Business Studies, na huko kuna kuanzia certificate, diploma, kuna bachelor tofauti tofauti 4, na kuna masters tofauti tofauti pia. Kuna masters katika corporate finance, masters MBA katika marketing, na kuna MBA katika human resource management. Hizi zinatolewa majira ya jioni, na zile bachelor zote tunapata asubuhi na kwa wengine jioni. Lakini pia kuna School of Digital Technologies and Transformation Studies, mambo ya teknolojia, kompyuta na mifumo mbalimbali, ipo inatolewa elimu hiyo pale. Na tunashukuru kwa Mungu kwamba shule inaendelea vizuri. Ni kati ya kuna wataalamu ambao wanatumika hata kusaidia kusimamia mifumo mbalimbali ya banks, benki zetu hapa Tanzania, sitazitaja, lakini wako wataalamu ambao wako pale. Kwa kuna elimu nzuri ambao kijana wako anaweza kuipata. Kuna School of Education and Human Development, walimu kujiendeleza. Mchungaji amesema tujifunze maarifa kwenye maandishi. Kwa hiyo iko pale, na moja shahada inayotolewa ni Bachelor of Theology. Na hapa nizungumze kidogo Bachelor of Theology. Hii imeanza mwaka jana. Kwa mara ya kwanza kabisa DarTU imeanza kutoa Bachelor of Theology mwaka jana. Kabla hapo theolojia ilikuwa inatolewa Makumira, ilikuwa inatolewa Mwika, na ilikuwa inatolewa kule Kidugala na kule Iringa. Lakini mwanzia mwaka jana tumeanza kutoa Bachelor of Theology. Na hii unakaribishwa, sio lazima ujiandae kuwa mchungaji, sio lazima usome theology uwe unataka kuwa mchungaji. Unaweza ukasoma theology kupanua uelewa wako juu ya taalimungu, kuelewa kwa kina maarifa na elimu juu ya Mungu, maana hakuna mwisho katika kumfahamu Mungu. Kwa hiyo unakaribishwa. Unawezekana pia umeshastaafu, ila unatamani ufahamu zaidi, karibu. Inawezekana wewe una elimu nyingine ulionao, ni mwanasheria, unakaribishwa kusoma theology. Inawezekana wewe ni mchumi, unakaribishwa kusoma theology. Inawezekana ni mwalimu, unakaribishwa kusoma theology, maana pia kuna course siku hizi kwenye mashule, kutakuwa na divinity, kutakuwa na Bible knowledge. Wanahitaji walimu pia walio na theology. Na hii kama nilivyosema, sio lazima ujipange kuwa mchungaji. Ili kutaka kuwa mchungaji pia, basi fuata taratibu, pitia kwenye ushirika, kwenye jimbo, kwenye diocese, ili wakutume rasmi kwa kuandaliwa kwa ajili ya kuwa mchungaji. Lakini pamoja na hayo, kuna shule nyingine, Humanities and Social Sciences, huko kuna certificate, diploma na bachelors mbalimbali. Lakini pia kuna School of Law and Justice, huko kuna certificate, diploma, bachelor na masters. Na pale kuna masters ya kipekee inayotolewa kwa nchi nzima, inaitwa Master of Laws in Alternative Disputes Resolutions. Kwa hiyo iko pale kwa ajili ya wataalamu wa sheria. Karibuni sana. Katika masomo haya yote, nipende kuwaambia vijana wetu tulio nao nyumbani, unaweza kuwahimiza kuja DarTU, kwa sababu mambo mawili muhimu tunayoyakaza: apate akili na uelewa, lakini tunahitaji atoke pia na Mungu. Kama chuo cha kanisa, kama chaplain na watumishi wengine, wajibu wetu mmoja wapo ni kuona kwamba wasiishie kutoka na kitu kichwani, watoke pia wakiwa bado wana Mungu. Dunia ya leo inabadilika sana, ina mambo na mafundisho mengi. Mtu pasipo Mungu anabaki kuwa robot. Na nasema ukiwa na Mungu peke yake pasipo maarifa, unabaki kuwa kama msukule. Kwa ni vitu viwili muhimu kuviangalia. Usibaki una kiroho sana, kichwani hamna kitu, unakuwa kama msukule. Na usibaki una maarifa mengi, huna kitu moyoni, unakuwa kama robot. Balance Mungu na elimu ya dunia ili uweze kusonga mbele katika kumjua Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukimleta kijana wako DarTU, Ni kuhakikisha kwamba hatarudi kama mzigo, atarudi akiwa na Mungu, lakini akiwa na maarifa kulitumikia taifa na kuijenga nchi yetu ya Tanzania. Mungu awabariki tu mwalimu. Lakini leo nimekuja kama mwalimu mmoja wapo pale. Tunaye mwalimu mwingine. Inawezekana hajazungumza, lakini tunamshukuru Mungu kwa ajili yake. Yeye ni part timer pale. Tumemwomba atusaidie katika upande wa theolojia. Kwa hiyo tuko naye anatusaidia pale, wakati mwingine anazidiwa mpaka namwambia mchungaji, mchungaji, asema bana nimekamatwa, ambia sawa sawa, pamoja na kukamatwa njoo. Tunashukuru kwa ajili ya chombo hiki. Endeleeni kukitunza na kukiombea na kukitumia kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Amen.
Jitahidi kuficha wewe, Limba yuko pale kwenye mambo ya tehama, yeye yuko pale kwenye mambo ya tehama, mambo ya ICT. Basi kuna wataalamu pia wa mambo ya cyber akina Kilimba. Asante sana, Mungu awabariki. Kwa wakati ni